Habari ya saizi mpenzi mfuatiliaji wa simulizi nzuri inayoitwa Mtumishi wa Kuzimu. Simulizi hii imeandikwa na Mudi Issa, anaipatikana kwa simu namba 0768 775672. Simulizi hii inasimuliwa nami mjori wako Faraja Mamadoni. Inaipatikana kwa simu namba 0762 16 28 46. Lakini pia simulizi hii inapatikana kwenye chaneli ya Sirorisimba Online TV, ambapo zamani ilikuwa ikiitwa Faraja Online TV. Mwandishi wa simulizi hii kwenye Facebook anapatikana kwa jina la Wakili Msomi, nami msimuliaji wako kwenye Facebook, Instagram napatikana kwa jina la Faraja wa Mamadoni. Tafadhali endelea kufuatilia simulizi yetu, na hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tulipoishia, tuliishia pale ambapo baba wa marehemu alikwenda kumtikisa mwanaye, na alipokwenda kumtikisa akakuta tayari ni kweli hayupo tena duniani na ana uhai. Tuendelee sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa ya Mtumishi wa Kuzimu. Alipokuwa akiingia wodini alitiririsha machozi huku nesi akimsihi asilie, kwani kulia kwake kutafanya mkewe aliyekuwepo kitandani kujua nini kimetokea. Nesi alimsihi, "Please stop crying." Haikusaidia kitu kwa uchungu aliokuwa nao. Mkewe aliona ile hali ya mumewe, alimuuliza kwa uchungu, "Where is my kid? Yuko wapi mtoto wangu?" Maskini kaka wa watu alishindwa kuongea. Alishika nguzo ya kitanda na kuiegemea akilia kwa kwikwi. Mkewe alimgeukia nesi. "Nasi, what has happened to my husband? It seems there is something wrong to him. Tell me, what is going on?" Nesi, nini kimetokea kwa mme wangu? Kuna kitu hakiko sawa kwake. Niambie, nini kinaendelea? Nesi alimtazama akamwambia, "Nothing bad my dear. Hakuna kitu mpendwa." Aliuma mdomo na kumtizama kwa jicho kali, mapigo ya moyo wake yakianza kupiga kwa kasi. "Naomba usinieleze neno tofauti kuhusu mtoto wangu. Nimehangaika muda mrefu kutafuta mtoto, miaka na miaka. Naomba mniletee mwanangu nimnyonyeshe." Mmewe akiendelea kububujika machozi alimgeukia akamwambia, "Mke wangu, sisi ni fungu la kukosa." "Unamaanisha nini mme wangu? Mbona nashindwa kuwaelewa? Nilikuagiza umfuate mtoto, ajabu unarudi mikono mitupu huku ukilia." Alimpa jibu moja tu, kuwa mtoto wetu ameaga dunia. Kwa mshtuko na hali ya mshangao aliuliza kama hakusikia kitu, "Unasema?" Jibu lilikuwa ni lile lile. Alipigiza kichwa kwenye mto na kuichomoa drip aliyokuwa nayo mkononi. Kwa ghafla akajitupa chini sakafuni. Pale pale naye akatulia, hakuweza kutikisika tena. "Nesi, msaidie mke wangu please, mbona namtazama tu?" Nesi aliondoka kuelekea chumba cha daktari Alimuinua mkewe huku akimtingisha na kumwita jina lake. Hakupata jibu lolote zaidi ya kuona damu zikitiririka kutoka pale alipofanyiwa upasuaji wa kumtoa mtoto wao ambaye sasa ni marehemu, kabla ya hata kunyonya ziwa la mama yake. Dr. Mary alifika na kuamuru anyanyuliwe awekwe kitandani. Alimpima mapigo ya moyo, alitikisa kichwa na kusema, mbona ameshafariki huyo? Kaka wa watu alizidi kuchanganyikiwa na kumwambia dokta, hapana, mke wangu hawezi kufa ghafla hivi, huyu atakuwa amelala tu, ngoja nimwamshe umpe dawa. Dr. Mary alikunja uso wake kidogo, akamuuliza kwa ukali, wewe una elimu kunizidi mimi? Halafu wewe kaka msumbufu sana, hujawahi kufiwa au? Akimsonya na kuondoka pale. Ikumbukwe Dr. Mary ndiye aliyemuua mtoto wa huyo kaka katika siku ambayo ilikuwa ngumu kwa huyo kijana, na sidhani kama ataweza kujisahau. Basi ni siku hii. Uchungu aliokuwa akiusikia ni kama amechomwa na mkuki moyoni. Aliongea maneno mengi sana na kumchukia yule dokta ambaye amesababisha vifo vya watu wake wawili muhimu. Dr. Mary akiwa ofisini kwake aliingia mgonjwa kama utaratibu ulivyo kwa watu wanapokwenda hospitali. Na kusikiza mzee, una shida gani? Ah, dokta, sijisikii vizuri. Nimeamka, naona kichwa kinanigonga kweli. Ndio nimeamua nipitie hapa nipate matibabu kidogo, kisha nielekee kazini. Okay, hiyo hali imekuanza lini? Ni leo dokta, baada ya kuamka. Sawa, ngoja nikuandikie dawa ukatumie. Wakati Dr. Mary akijiandaa kumwandikia dawa, pete yake ya kidoleni ilitoa mwanga, na ni yeye tu anayeweza kuuona ule mwanga. Ni ishara kuwa kuna jambo anataka kuambiwa kutoka kuzimu. Aliinuka kwenye kiti chake akimwomba radhi. Samahani mzee, nisubiri kama dakika 5 hivi nakuja. Wala hakwenda mbali. Aliishia kwenye korido akisogeza ile pete sikioni. Akaisikiliza sekunde kadhaa. Ndipo akarudi ndani akiwa mchangamfu kweli. Vipi baba, nimekuchelewesha? Hapana mama, si unajua na nyie kazi zenu hamtulii sehemu moja. Dr. Mary alimjibu, kweli kabisa mzee wangu. Halafu nilisahau kukuuliza, jina hili niandike kwenye hili daftari lako la matibabu? Sijui unaitwa nani? Mimi jina langu ni Sixbert Henry. Mzee, mnajua nyie mnapenda sana kunywa mavidonge, ndio maana huwa hamponi haraka. Mzee Sixbert akamjibu, hivyo ndivyo vinavyopatikana kwa urahisi na bei nafuu. Dr. Mary alijichekesha na kusema, kuna dawa nataka nikupatie. Hiyo dawa ukiitumia hutakuja kuumwa tena kichwa maisha yako yote. Mzee wa watu akauliza, dawa gani hiyo? Akaambiwa, ipo ila sio ya kidonge, ni ya sindano. Mama, na umri wangu huu nichome sindano? Ndio hivyo mzee, umekuja hospitali upate tiba au ndiyo? Basi pata ushauri wa daktari, sawa? Mzee wa watu, ile hali ya kuchoma sindano ilimshangaza kidogo, ila kwa kuwa yupo na daktari hakuwa na jinsi. Laiti angejua asingekubali kuchomwa. Alijitayarisha vizuri. Dr. Mary alichukua kachupa kadogo cha dawa na bomba la sindano, akaivuta dawa kwenye sindano, kisha akamchoma kwenye paja. Baada ya kumaliza, akamuuliza, unajisikiaje mzee? Kawaida. Ulikuwa unaogopa bure tu mzee wangu.
Sasa tatizo la kichwa hautasikia tena. Ghafla mzee akaanza kulalamika kwa mwili wake unakosa nguvu. Anze tu baba, hiyo dawa ina nguvu sana. Mwisho nguvu zilimwishia kabisa, akadondoka chini. Kwa haraka Dr. Meli alifungua mlango na kuita nesi. Nesi, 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 leta kitanda, kuna mgonjwa kazidiwa, umpeleke wodini. Nesi alipofika alishangaa. Ha? Dokta, mbona huyu mzee alinipita akiwa mzima? Tumesalimiana naye. Imekuwaje azidiwe hivi? Dr. Meli alimjibu kwa ukali akimwambia, sijakuita uje uniulize maswali ya kipumbavu. Angekuwa haumwi angepanga foleni ya kuniona. Hebu fanya haraka umpeleke wodini. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu sehemu ya 3. Simulizi yetu imeandikwa na mtunzi Mudi Issa na kusimuliwa nami Faraja Mamadoni. Fundisho ama funzo katika sehemu hii ya 3 ni kwamba kila jambo unalotaka kulifanya, kila mtu mgeni unayetaka kukutana naye, kabla ya kukutana naye, jaribu kumuomba Mungu kwanza. Unapoenda kuona na daktari, kwa sababu naye ni binadamu, naye kazaliwa na binadamu, basi muombe Mungu akusimamie. Lakini pia duniani kuna changamoto nyingi. Nipende kusema asante kwa wadhamini wetu Nyangere Shop na Nyangere Luxury, pasipo kusahau Waburamaki na wengine wengi, akiwemo Christopher Msoma, akiwepo Tata Waisa na wengine wengi sana.